Habari, mimi ni Sheztyga kutoka Wolves Media. Siku ya leo nimewaletea kompyuta tano bora kwa matumizi barani Afrika. Natumai ushawahi kupata ugumu katika utafutaji kompyuta ipi bora. Ili upate muziki bora, lazima uwe na kompyuta bora, na hii si nyingine ni MacBook Pro 16. Ukizungumzia prosesa zake ni Core i series kizazi cha 9 yenye spidi hadi 4.5 GHz per second, bila kusahau MB 12 memory ya prosesa. Kwa upande wa RAM ni DDR4 zenye spidi 2666 MHz. Fahamu tu kwamba RAM zake hazihamishiki. Kioo chake ni chenye uang'avu wa LED na graphic processor ni ya AMD Radeon Pro F5300M ikiwa na viunganishi vya kisasa USB Type-C au Thunderbolt. Ukizungumzia laptop mashuhuri kwa matumizi ya ofisini barani Afrika, huwezi kusahau kampuni ya Dell. Kwa ufanyaji kazi katika weledi na ufanisi, inatupelekea kuzungumzia Dell Latitude F7400. Prosesa zake zinapatikana katika Core i3, i5 na i7 katika spidi hadi ya 4.1 GHz. Model ya RAM ni DDR4 non-ECC yenye uwezo wa kubeba hadi RAM ya GB 32 na slot mbili za uwezo wa kupachika hizo RAM. Display yake ni 1080 Full HD na graphic processor ni Intel Ultra HD Graphics 620. Viunganishi ni USB 3.1 kizazi cha kwanza, HDMI, headphone pamoja na USB Type-C. Hakuna asiyefahamu kwamba HP ndio wanaongoza kwa mauzo duniani. Hii inatokana na kuzalisha bidhaa nyingi sokoni. Kwa picha hii inapelekea nizungumzie HP EliteBook 840 G5. Kwa upande wa prosesa zake ni Core i series kizazi cha 8 na kutumia Intel Turbo Boost Technology 2.0. Kwa modeli ya RAM ni DDR4 yenye uwezo wa kupokea mpaka GB 32 kwa spidi tu hadi 2400 MHz. Kwa uang'avu wa kioo ni Full HD 1080 kwa teknoloji ya LCD backlight. Zingatia, graphic processor ni Intel Ultra HD Graphics 620. Kwa kumalizia, viunganishi ni USB 3.1, USB Type-C au Thunderbolt, HDMI, LAN, dock na headphone microphone jack. Kwa wale wapenzi wa games, napenda kuwaletea kompyuta bora zaidi au laptop bora zaidi ambayo ni MSI GT75. Wasifu wa prosesa ni Core i series kizazi cha 8 yenye spidi hadi 4.3 GHz. Kwa upande wa RAM ni DDR4 yenye kupokea hadi GB 64. Kwa uang'avu wa kioo ni mfumo wa LED backlight. Refreshing rate ni 120 Full HD tukimaanisha 1080. Zingatia, graphic processor ni Nvidia GeForce GTX 1070. Kwa ufahari wa viunganishi, usisahau ina LAN, HDMI, DisplayPort, USB Type-C nikimaanisha Thunderbolt 5 USB kizazi cha tatu. Kwa wale maengineers, kompyuta pendwa ni Lenovo ThinkPad T480. Prosesa zake ni Core i series kizazi cha 8 zenye spidi hadi 4 GHz per second. Kwa upande wa RAM ni DDR4 yenye spidi 2400 MHz per second. Fahamu kwamba ina uwezo wa kupokea hadi GB 32 za RAM. Kioo chake kinatumia teknolojia ya LED backlight kwa upande wa 1080 Full HD.
Fahamu, graphic processor ni Intel Ultra HD Graphics 620. Viunganishi vyake ni USB 3.1, USB Type-C, HDMI, dock, headphone, LAN pamoja na SD card. Kama umependezewa na hii video, fanya kulike na kushare. Pia usisahau kusubscribe kwa taarifa zaidi kuhusu Teknohama.